Yo, baada ya andiko zito la msanii Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu Mbosso kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Sasa Mbosso naye amemjibu msanii Diamondplatnumz akijitetea na kusema kwamba kwenye andiko lake lililopita hakusema kuwa msanii Diamondplatnumz anamuonea wivu, kwa sababu atamuonea wivu kwa kipi hasa ambacho Mbosso anacho, kwa sababu ukiangalia msanii Diamondplatnumz amempita Mbosso kila kitu, au vipi? Sasa Mbosso ameandika na kusema kwamba sijawahi sema unanionea wivu, wala siwezi sema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya muziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja au kawimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu, how come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani na najua hauna roho hiyo. Sasa hapa msanii Mbosso pia anaendelea na kusema kwamba hizi kauli za wivu zinazojengeka kwako ni nguvu ya shetani unayotaka kuifanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui kwako, wakati adui aloijenga hii amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu nijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi yangu kwako, kila jambo nilishiriki kujitoa kwa 100%, pengine si kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wengine. Mbosso anaendelea kuandika pia nyaraka ndefu sana. So kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi ni kama Mbosso pia anajaribu kujitetea kuwa kile ambacho alikisema mpaka kimemfanya msanii Diamondplatnumz amemjibu na amepaniki, basi anatakiwa arekebishe kuwa Mbosso hakusema kwamba msanii Diamondplatnumz anamuonea wivu. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwa marefu sana na mambo yanazidi kuwa mazito sana. Majibizano bado yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona namna ambavyo kila mmoja anatoa mtazamo wake kuhusiana na hichi wetu. Watu wengine wanasema kwamba huenda kuna kitu kinatengenezwa, yani haiwezekani tu Mbosso by suddenly hivi aanze kugombana na msanii Diamondplatnumz, aanze kurushiana maneno mazito and all that. Ukiangalia watu wamekuwa wakiishi kwa upendo mkubwa sana since day one, na mara kadhaa pia wamekuwa wakisapotiana kwenye mambo makubwa na muhimu kwenye muziki, na namna ambavyo pia msanii Mbosso the time tu anatangaza kutoka WCB Wasafi, msanii Diamondplatnumz yeye mwenyewe pia alitusanua kuwa hakumtoza hela ya aina yoyote. Licha tu kuwa hakumtoza hela, lakini Mbosso pia yeye mwenyewe alikiri kwa kinywa chake na kusema kwamba msanii Diamondplatnumz hakumtoza hela ya kuondoka WCB Wasafi, lakini pia alikuwa na madeni ambayo anamdai Mbosso, alimsamehe yote.